Naitwa Veronica Francis.
Veronica Francis.
Amina.
Ndio, nini kilitokea kwa mwanao?
Huyu ni mtoto wa jirani yangu.
Ah, mtoto wa jirani.
Amina.
Ehe, mtoto wa jirani. Nini kilimtokea mtoto wa jirani yako?
Nilikuwa nimeenda kule kijijini.
Ndio.
Nilivyofika kule kijijini nikakuta huyu mtoto ni mgonjwa amelazwa hospitali.
Mgonjwa huyu, alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa amelazwa.
Kijiji gani hicho?
Kome Kisiwani.
Akome Kisiwani.
Amina.
Okay.
Sasa baada ya kufika nikawa nimepata taarifa kwamba huyu mtoto anaumwa amelazwa.
Ehe.
Nikawa nimeenda kumuona, ilikuwa ni mchana saa 8.
Sawa.
Nikakuta wazazi wake wametoka odini wako nje wamekaa.
Ehe.
Wakati wananielezea tatizo la mtoto alivyoanza, kinachomsumbua, akawa ametoka baba mmoja odini, anawaita, anawaambia kimbia kimbia, mtoto wako anakufa. Kufika mle odini, mzazi wa mtoto, babake na mamake.
Akimbie nani sasa? Ehe.
Sasa tukawa tumekimbia wote kuingia mle odini, tukamkuta dokta ameshika miguu ya mtoto.
Ndio.
Yaani kama anamnyosha nyoosha vile, mtoto amelala amenyoka amekauka kabisa. Mama wa mtoto akaanguka chini akaanza kulia. Dokta akawaambia watu waliokuwemo mle kwamba wamtoe nje. Dokta akawa amemshikilia mtoto akazima ile drip ilikuwa imesimama, akazima, akaanza kumkunja kunja, anamfunika funika macho hivi.
Ha? Unaona kabisa wewe?
Naona kabisa nipo nabii. Kwa kweli nikasikia kama vile hasira imenishika baada ya kuona wale watu wanalia wanalia.
Ah.
Nikasikia sauti inaniambia kwamba nina silaha nyumbani.
Sauti
Inaniambia kwamba nifate silaha nyumbani.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama ndoto. Kama ndoto. Dokta anaanza kumrudishia macho. Hiyo dalili ya nini hiyo? Unacheka? Wewe nenda mochwari tuone kama utacheka. Kwa hiyo dokta alianza kufanyaje umesema?
Dokta akawa anafunika macho ya mtoto, anamnyosha na mikono na miguu.
Anamtibu au anamfanyaje?
Imeshindikana sasa, yani amekufa hapo sasa, yani hatikisiki. Akawa anamfunika, anawafukuza wale wazazi wake watoke nje. Sasa mimi nikawa nang'ang'ana tu naendelea kuangalia ile tukio, nikasikia roho inaniambia kwamba nifate silaha ambayo ni chumvi hii.
Haka hapa. Ukaenda.
Nikaenda nikawa nimechukua pikipiki, kuna umbali kidogo. Nikawa nimechukua pikipiki nikaenda hadi nyumbani nikachukua hii chumvi.
Hii hapa.
Ni hii hapo, nikaja mpaka odini nikakuta dokta mtoto yuko pale, dokta amekaa pembeni. Nilivyoingia nikachukua hii chumvi nikaweka kwenye maji, nikamwomba dokta kwamba dokta, naomba nimnyweshe huyu mtoto.
Dokta huyo.
Dokta akatikisa kichwa akainama, baadaye akaniangalia akasema, dada, nakuruhusu.
Hii, mpaka dokta atikise kichwa.
Sasa nikasogea pale kitandani kumuinua mtoto, yani nilivyokuwa namshika hivi alivyolala nikimuinua mtoto, yani amenyooka, anakuja hivi amenyooka mzima. Dokta akasogea akanisaidia, akashika taya, yani alivyokuja kuna nini kwamba meno ya angalau yaachie maji yapite, ikashindikana. Dokta akaniangalia usoni akatikisa kichwa.
Yani alishafunga kabisa.
Lakini yani meno yamebana kabisa, hawezi kuachama. Dokta akaniangalia usoni akatikisa kichwa, lakini nikawa nasikia roho inanisukuma kwamba nimnyweshe tu. Nikaweka kikombe, Nikaweka tu kikombe, sikumwangalia dokta usoni, na yeye akashika tu taya akakaza tu akakaza, amenyamaza kimya.
Yaguse tu ulimi yani.
Nikanywesha yale maji, ninaamini yaliingia kidogo, mengi akapita. Dokta akaniangalia akamrudisha chini. Lakini ghafla kama dakika 2 nimemaliza kumnywesha yale maji, nikawa nasikia kama vile ni mengine nimwagie kichwani, nikawa nachukua yale maji na mpaka paka hivi.
Oh.
Dokta amesimama pembeni.
What a mighty God.
Ndani ya dakika 2, ndani ya dakika 2 mtoto akatikisika hivi.
Ehe.
Oh, hallelujah.
Alipotikisika,
Woo! Ruka juu, sema this must be God.
This must be God.
Akafanyaje mtoto?
mtoto akatikisika.
Ehe.
Alipotikisika dokta alishtuka, alikuwa amekaa kitanda cha pili, akashtuka akasogea pale kitandani.
Dokta akafanyaje? Na kuunganisha pia muujiza wa kushtua watu.
Amen.
Nasema tena, Mungu Kwa nguvu hii na kuunganisha na upako huu huu, Mungu afanye kitu kitakachoshtusha kwa jina la Yesu. Sema anajiunganisha.
I connect myself.
Hemcheki anasema baada ya kumnywesha yale maji, yani meno tayari imeshashikana, haiwezekani kumfungua tena. Maji alipopenya kampaka na mengine, mtoto nguvu ya Mungu sasa ikaanza kumvibratisha sasa. Ehe.
Sasa baada ya kutikisika hivyo, dokta akawa amesogea karibu akamshika mtoto, akashtuka, anasema moto, moto, mdomo unawaka moto, nawaka moto, moto.
Anawaka moto.
Amen.
Fire!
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 Luka juu sema fire.
Fire!
Kila pepo aliyekaa chini ya uvungu wa kitanda nyumbani kwako lazima aungue leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Akasemaje?
Akasema nasikia moto moto, mdomo unawaka moto, tumbo linawaka moto, yani akawa analia moto moto. Wazazi wake walikuwa nje, wakaja watu wote waliokuwa hapo nje wakaja wanasongamana kuchungulia ni nini kinaendelea.
He?
Mtoto ndo akaanza kusema fulani ni fulani alikuwa amenichukua, alikuwa ananiambia nifanye hivi na hivi.
Fulani?
Akawa anataja sasa kwamba nilikuwa na fulani.
Yaani okay, sio wataje, okay?
Amina.
Kwamba wamemfanyaje?
Yeye mtoto sasa alivyoanza kusema moto moto, akawa ameinuka, nikamuinua akakaa. Akawa anasema nasikia.
Kwamba alikuwa na
Akawa anadai mtu kwamba fulani nilikuwa na fulani ndo alikuwa ananipeleka sehemu fulani, akawa anataja hivyo.
unaona? Sasa kwa hiyo ndo akapona mpaka saizi.
Ndo akapona mpaka saa hizi. Wazazi wake wakasema hapana, haiwezekani.
Ehe.
Mtoto wetu alikuwa ameshakufa, twende utupeleke kwenye hilo kanisa.
Ehe. Wewe tuje kwako, unaitwa nani?
George Samuel.
Unaitwa?
George Samuel.
Anaitwa
Samuel.
George Samuel. Uko la ngapi?
Darasa la 5.
Upo la 5.
Ndio.
Una umri gani?
Miaka 12.
12. Ase. Mungu yupo. Nyosha mikono yako juu, tumfunike kwa damu ya Yesu. Baba, kupitia mafuta haya, mtoto huyu wasimguse tena wachawi. Namwekea alama ya damu ya Yesu. Wachawi wasimuone, wasimuone kwa jina la Yesu.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki.
Sema amina.
Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani,
Sema amina.
Amina.
tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800.
Utamtumikia Mungu.
Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/UkomboziChurch.